Geoffrey Mwamnyanyi, dakika 45 hizi za kipindi cha pili zimekuwa na utofauti mkubwa sana na kipindi cha kwanza, licha ya kwamba magoli yamepatikana kila kipindi na goli moja moja.
Yes, utofauti wake umekuja kwenye namna ambavyo watu waliamua. Mwanzoni wakati tunazungumza hapa na James, nilisema kwamba Yanga mwanzoni waliruhusu Coastal wacheze mpira, lakini wao waliamua kukaa kwanza nyuma. Kwa hiyo wanacheza wakiwa wanafanya scanning kutokea nyuma, then waone kama Coastal wanaweza kuja mpaka juu, alafu afanye reaction. Na hiyo imekuwa ni kwa sababu Coastal kwa michezo mingi ambayo amekuwa akicheza, amekuwa ni timu ambayo ikicheza mkwakwani inacheza kwa tempo ile ile muda wote. Kwa hiyo Mwalimu Nabi alikuja na huo mtego kwamba okay, leo kwa sababu zile runnings ambazo wanazifanya Coast huwa wanazifanya kwa sababu kuna spaces ambazo zinakuwa ziko wazi ili wao wakimbie. Kwa hiyo walichokifanya wao leo Yanga ni kukaa nyuma, wakabana zile half spaces, wakaruhusu flanks zitumike nusu tu, wasisogee mpaka kule mpaka mwisho kwenye goal line au touch line ya mwisho kabisa kwenye arc za vibendera vya Yanga. Kwa hiyo walichokuwa wanakifanya Yanga ni kufanya scanning ya kwanza.
Ndio.
Wakishafanya scanning wanafanya reaction baada ya kuwa Coastal wamekuja juu. Lakini kipindi cha pili ndio kile nilikisema kipindi cha kwanza nikasema Mwalimu Nabi amekuja na huu mtego, lakini kipindi cha pili utakuwa ni mtego mgumu zaidi kwa Coastal Union. Reaction ya Mwalimu Nabi juu ya namna ambavyo atakuja kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza ni ile hali ambayo aliwaruhusu Coastal waweze kucheza, na kwa kucheza kule maana yake ni kwamba alikaa nyuma akawa anajaribu kufanya scanning. Kipindi cha pili alifahamu, ni kama vile alikuwa ana predict mchezo kwamba tukifanikiwa kupata goli kwenye kipindi cha kwanza, kipindi cha pili automatically Coastal hawawezi wakabakia wamekaa nyuma. Watakuja kufanya reaction na watajaribu kurudi kwenye tempo ambayo Coastal wamekuwa wanacheza nayo kwenye michezo mingi. Na ukishafanya hivyo maana yake unapata sasa ile mianya ambayo ndio inaweza kutumika. Kwa bahati mbaya sana leo Jesus Moloko hakuwa kwenye fomu yake ile ambayo pengine ingetengeneza nafasi nyingi sana kwa Yanga kuliko ambavyo kwa namna ambavyo Coastal walikuwa wamekuja kipindi cha pili. Jesus umeona amepata mipira mingi, amechezeshwa mipira mingi ili aweze ku stretch ile defense ya Coastal na pengine aweze kutengeneza nafasi, lakini kwa bahati mbaya amekuwa hayuko kwenye huo ubora kwa siku ya leo. Na ndio maana umeona alipoingia tu Farid Musa kwenye nafasi ya Jesus Moloko, unaona kitu ambacho kimetokea mara kadhaa, zimetokea fouls, lakini umemuona akikati in Farid Musa na akichezeshwa 1-2 pamoja na Saido Ntibazonkiza, na unaona goli ambalo linapatikana. Kwa hiyo kila alichokifanya Farid Musa kwa dakika chache kingefanywa kwa muda mrefu aliyotumia Jesus Moloko, nadhani Coastal wangepata changamoto zaidi kipindi cha pili kuliko ambavyo walikuwa wanapata kipindi cha kwanza. Unamsifu Nabi, lakini pia huwezi kuacha kusifu ubora wa defense line ya Dar es Salaam Young Africans ikiongozwa na Bakari Nondo Mwamnyeto. Amefanya kazi zote ambazo nafikiri ni elekezi kama team captain. Yaani unaona mahali ambapo kina Haji Ugando, kina Abdul Sopu walikuwa wanaweza kuonekana kama wangekuwa ni threat kwenye eneo la Yanga, kwa sababu amekuwa anajua mikimbio yao, yeye amekuwa anacheza na njia za mikimbio yao. Kwa hiyo ule uhatari wa watu wa pale mbele ambao nafikiri Coastal walikuwa wameuwekeza zaidi kwa Sopu ulionekana haufanyi kazi. Na kwa Coastal Union unamsifu zaidi Victor Akpa ambaye kiuhalisia nafikiri viungo wa Yanga wamepata wakati mgumu sana kwenye eneo hili la katikati wakati yupo kabla hajafanywa substitution, kwa sababu amekuwa anajua kucheza kwenye njia, amejua kucheza kwenye nafasi ya, kwa maana ya kuingia kwenye nafasi ya one against one, na amenyang'anya mipira. Amekuwa bora juu, amekuwa bora chini. Kitendo ambacho amekuwa amekifanya kwenye eneo la katikati kiliwanyima kabisa uhuru kina Faisal kuweza kutengeneza nafasi ambazo zingetumika pengine kina Fiston Mayele. Na ndio maana unaona magoli yote kwa sehemu kubwa hayajatokea katikati kiasi ambacho pengine tulikuwa tunatarajia, kwa sababu leo aliingia na utatu kabisa ambao umekamilika kwa maana ya watu watatu ambao mimi huwa naita kama ni solid midfield. Eneo la chini wakatengeneza watu wawili kwa maana ya Niki pamoja na Aucho na juu ya kaka Faisal. Triangle ambayo ilikuwa ina lengo la Mayele alishwe kutokea kwenye mazingira hayo. Ikishindikana ndio waweze kulishwa mawings afu mipira ichezwe katikati ili aweze kunufaika nayo. Lakini kwa sehemu kubwa sehemu ya katikati kawa imebanwa na mtu aliyefanya kazi kubwa ni tunamzungumza Victor. Na umeona baada ya kutoka Victor hata Saido akawa amepata nafasi ya kufanya zile free movement ambazo amekuwa akizifanya. Kipindi cha hapa nyuma katikati unaona hata Saido alikuwa anafikia kipindi anashuka chini kufanya fouls kwenye maeneo ya wings kwa sababu alikuwa hawezi kupata mipira ambayo aka accelerate vile ambavyo alikuwa anatakiwa kufanya. Na ndio maana nimesema kwamba huyu bwana alipoondoka tu sasa Coastal ni kama vile ikawa imevuja sasa. Watu wakawa wana flow wanakuja, unawaona kina Aucho wanapiga pasi, Yaniki anasogea, Morocco sasa anaanza kuonekana zile half spaces zinaonekana, inapigwa mipira pembeni na kwenda. Ni namna ambavyo Coastal nafikiri sasa hivi muhimili wake mkubwa utakuwa umebakia kwa Victor Akpa. Kama Victor hayupo, nafikiri eneo la katikati la Coastal linakuwa linavuja. Lakini nafikiri pia kuondoka kwa huyu bwana mdogo ambaye amekwenda Tanzania Prison, nani alikuwa Coastal Union, tunasema nani?
Muda
Muda kuna wakati fulani yes, nasema kwa maana ile strength ambayo amekuwa nayo kwa misimu aliyokuwepo alipokuwa akiingia kama sehemu ya pili kwa maana substitution, kuna kitu alikuwa anakibadilisha kwenye timu ya Coastal Union hasa akisaidiana na Sop.
season hii ya kuwepo kabisa.
Lakini umeona mpaka mchezo unamalizika ni kama vile Coastal Union baada ya kufanya substitution ya Haji Ugando haikuongeza kitu kile ambacho muda alikuwa anakiofa kipindi ambacho yupo.
Anaongeza.
Kwa hiyo ni Coastal ambayo imeteseka, na nafikiri mwalimu benchi la ufundi la Yanga lilifanya scanning yake vizuri sana, lilifanya analysis vizuri ya kuona mwalimu Semedo sasa hivi amekuwa na kitu gani ambacho anakifanya. Semedo amekuwa ni mtu ambaye sasa hivi ametoka kwenye ule utamaduni wa misimu michache nyuma. Coastal alikuwa anatumia muda wote tempo ya juu, anakuja wanakimbia muda wote. Sasa hivi anajaribu kufanya build up kuanzia chini kusogea juu. Sasa unafanya build up kutokea chini ili uweze kutengeneza mashambulizi kwa quality ipi ambayo unacheza nayo against. Unacheza na watu ambao wana experience kina Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, nyinyi mnafanya build up wanaangalia mikimbio ya eneo lenu la striking force inafanyaje. Na ndio maana ulikuwa unamuona Bakari Nondo akisogea akienda wide, anaenda ana win hiyo mipira. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anajua baada ya pasi mbili tatu mtu ambaye anatengenezewa hii nafasi ni mtu fulani. Kwa hiyo kwenye wings ambapo walikuwa wanacheza kina Uganda baada ya kuingia, lakini mwanzoni walikuwa kina Vedastus, huoni ile faida ambayo walikuwa wanaipata kwa sababu ya kufanya kwa nature ya kufanya build up kuanzia chini. Pengine ambacho kingewasumbua Yanga kwa mchezo kama wa leo ni ule ule ambao walikuwa wanatumia Coastal zamani, kwamba tukimbizane tuone kama tunaweza kukimbizana muda wote bila angalau kufanya makosa ili tuweze kufanya mpate goli. Lakini kwa hichi ambacho kwa wamekifanya kufanya build up kuanzia chini ilikuwa inawarahisishia Yanga, viungo wa Yanga kukaa kwenye half spaces, lakini pia defenders wa Yanga kufanya scanning kwa ujumla wake. Lakini mimi ni msifu pia bwana mdogo MsheryYangaDiarraSimba save aliyoifanya, yes, aliyoifanya ya ule mpira ambao ni free kick.
Mlinda mlango huyo.
Lakini pia kuna save nyingine nafikiri aliifanya, alikuwa ni Sop tena nadhani kama sikosei. Unamuona kabisa kipaji kilichopo pale ni kipaji ambacho kama kitapata nafasi.
Ndio.
Nafikiri changamoto yangu ni kwamba akirudi Djigui Diarra inawezekana akabaki, lakini kwa maana ya ubora wake si shaka wamefanya usajili mzuri Yanga.
Ndio. Wamefanya usajili mzuri sana Young Africans, na hata mtangazaji wetu Malugano Mwakalobo tulimsikia anasema hapa kwamba huko alipo taarifa akipata Djigui Diarra kwamba huyu bwana mdogo ambaye amekamata mikoba yako kwa muda huu naye pia ataongeza kitu bila shaka.
Mkataba sasa,
Mkataba umefanyaje?
kama mkataba unataka nianze first 11.
Itabidi aanze first 11, lakini pia wakati mwingine kama uwezo wako ni mdogo, umezidiwa na golikipa namba 2, basi utaendelea kusugua benchi tu kwa muda wote huo. Bila shaka.